Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Do or Die Season 2 ndiyo kauli mbiu ya kuelekea mchezo wa hapo baadaye dhidi ya AS Vita. Kikosi cha Didier Gomes da Rosa kimekuja na utofauti kutokana na namna ambavyo kocha huyo anahitaji matokeo kwenye mchezo wa hapo baadaye. Tunafahamu Simba wanahitaji pointi moja pekee. Kama wakiipata basi moja kwa moja watakuwa wametangaza au tayari safari yao ya kwenda robo finali kwa mara nyingine tena inakuwa imewadia. Lakini kocha Didier Gomes da Rosa amekuja na mfumo wa 4-2-1-2-1, mfumo ambao mara nyingi amekuwa akiutumia kwenye michezo muhimu. Hebu twende tuangazie kikosi ambacho kitaanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya AS Vita. Tuanze na eneo la ugolikipa. Nambari 1 ni Aishi Manula. Tunafahamu ubora wa Aishi Manula kutokana na ubora wake mkubwa kwa sasa hivi ndani ya Afrika kiujumla, wanamtaja kwamba ni moja ya magolikipa bora kwa sasa. Hivyo Aishi Manula ubora wake ndio ambao unamfanya aendelee kusalia kwenye eneo la lango la Simba, hivyo atacheza nambari 1. Lakini pia nambari 2 ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Beki yake ambayo anacheza ni beki ya kisasa kwa sababu anakwenda mbele, anashambulia, anatafuta na jinsi gani ambavyo awazuie mawingi ambao wanakuwa na spidi. Hicho ndicho ambacho anakifanya Shomari Kapombe. Hivyo ni beki bora kwa sasa wa kulia ndani ya Tanzania pamoja na Afrika ya Mashariki. Lakini pia namba 3 kwenye mchezo wa hii leo, moja kwa moja anakwenda Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala tunafahamu ubora wake, lakini pia tunafahamu umahiri wake. Amekuwa ni mzuri zaidi kwenye eneo la kushambulia, lakini bado kwenye eneo la ulinzi anakuwa yuko kwenye ubora. Ya maana kwamba kwenye maeneo yote Mohamed Hussein Tshabalala anacheza vile ambavyo inatakiwa. Hivyo moja kwa moja hii leo anaendelea kuaminiwa kwenye nafasi ambayo mara nyingi amekuwa anaonekana. Lakini pia nambari 4 moja kwa moja anacheza Pascal Wawa. Pascal Wawa tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni moja ya mabeki ambao ni hodari zaidi kwenye kuzuia mashambulizi ya aina mbalimbali. Washambuliaji wengi wanapokutana na Pascal Wawa wao wanapata tabu. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwepo pia na Joash Onyango, mchezaji bora wa mwezi kwa upande wa klabu ya Simba, mchezaji bora wa mwezi March, yani mwezi wa tatu, kutokana na kiwango chake bora ambacho alikionyesha, hivyo mashabiki wakaweza kumpigia kura na kuwa mchezaji bora. Hivyo umahiri wake ndicho kitu ambacho kinamfanya aendelee kusalia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini pia kwenye eneo la viungo moja kwa moja anakwenda kucheza Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga tunafahamu ubora wake, ni moja ya viungo bora ndani ya Afrika Mashariki. Vitu vingi ambavyo anavionyesha na tayari amejenga combination yenye ubora ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Mzamiru Yassin ambaye atakuwa anacheza nambari 8 kwenye mchezo wa hii leo. Mzamiru Yassin tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni mchezaji mzuri zaidi kwenye eneo la kuzuia, lakini bado kupeleka mpira mbele amekuwa bado yupo kwenye ubora. Hivyo Simba huwa wananufaika naye kwenye michezo migumu kama hii ya namna ya AS Vita. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, anacheza Rar Bwalia. Rar Bwalia tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya viungo hodari kuwahi kutokea ndani ya klabu ya Simba.
Hivyo anaendelea kusalia kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kushoto atakuwepo Luis Miquissone. Luis Miquissone kuna wakati atakuwa anatokea kulia, kuna wakati atakuwa anatokea kushoto. Huo ndio mfumo ambao amekuja nao Didier Gomes da Rosa. Kuto mnukuu moja kwa moja kwamba Luis Miquissone atakuwa anacheza upande gani. Luis Miquissone ambapo kwenye upande wa michezo hii ya kimataifa ameonyesha ubora mkubwa, ameonyesha umahiri mkubwa, hivyo anaendelea kusalia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini pia wing wa kulia atakuwepo Clatous Chota Chama ambaye pia kwa upande mwingine atakuwa anaingia kati moja kwa moja kucheza, lakini pia winga ambaye atakuwa anatumika zaidi atakuwa ni Luis Miquissone. Lakini pia Chama inakuwa ni kama vile tu amewekwa sehemu, lakini bado atakuwa anaingia katikati kwenda kusaidia kwa upande wa Larbalia pamoja na yeye, hivyo itakuwa ni sehemu nzuri. Lakini pia Chris Pope Mugalu, mshambuliaji hatari, mshambuliaji mwenye vitu vingi, mshambuliaji ambaye pale ambapo analiona lango basi anageuka kuwa mbwa mwitu, na ndicho ambacho anacho Chris Mugalu. Hivyo moja kwa moja anaanza kwenye kikosi cha kwanza, tayari amekuwa ni kipenzi cha kocha Didier Gomes da Rosa. Nirejee kikosi alafu pia utoe maoni yako. Nambari 1 Aishi Manula, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 nambari 7 Clatous Chota Chama, 8 Larry Bwalya, nambari 9 Chris Mugalu, nambari 8 ni Mzamiru Yassin, nambari 9 Chris Mugalu, 10 ni Ral Bwalia, 11 atakuwa anacheza Luis Miquissone. Sasa unaona jinsi ambavyo kikosi cha Simba kilivyokuwa na uimara mkubwa. Je, kwa upande wako Simba watatoboa kwenye mchezo wa hapo baadaye na hiki kikosi au mambo yatakuwa magumu? Kupata pointi moja kwa upande wao inaweza ikawa ni ngumu zaidi kwa Simba na AS Vita wakaondoka na ushindi hapo baadaye. Toa maoni yako nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media, ni kwamba subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem.